Shirika moja la kijamii pamoja na kundi la vijana huko Mombasa wametetea ajira ya hivi majuzi ya wafanyikazi 296 iliyofanywa na halmashauri ya bandari nchini KPA, wakipuuzilia mbali madai ya kuwa kulikuwa na udanganyifu kwenye mchakato huo. Mwaka uliopita, halmashauri hiyo ilitangaza nafasi 296 za kazi za kudumu ambazo zilivutia zaidi ya watu 400,000 waliowasilisha maombi. Nafasi hizo zilikuwa za mafundi, wasaidizi wa utawala, wasaidizi wa wasimamizi wa feri, wanagenzi, wataalamu wa maabara na vilevile dawa. Taarifa hii na nyingine ni katika mseto wa kaunti.
Mashirika ya Vocal Africa, She Rises, Muslims for Human Rights pamoja na Last Friday yaliwasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Mombasa kupinga mchakato wa ajira wa halmashauri ya bandari nchini Kenya, wakisema mamlaka hiyo haikutoa orodha ya waliofaulu wala kutoa mawasiliano ya kutosha kwa waliotuma maombi.
Ile kitu kinatusumbua sasa ni moja. Kuna watu wengine wanataka kupoliticize hii process wakati imeisha na watu wameshaandikwa kazi. Kama wangekuwa na shida na hiyo process ya kuemploy na recruitment na interview, wangeanza pale mapema.
Kwengineko, shirika la takwimu humu nchini KNBS limeimarisha mikutano ya ushirikishwaji wa umma kote nchini ili kukusanya maoni kuhusu mswada wa takwimu wa mwaka 2026.
I want to assure members of the public that the data that KNBS collects is treated very privately and confidentially.
Na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amesisitiza wito wa haki kwa waathiriwa wa maandamano ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 hadi 2025 baada ya kutembelea familia ya marehemu Rex Kanyike Masai nyumbani kwao Kamuthanga katika kaunti ya Machakos.
The first thing is justice. Those who kill Rex, they must be arrested, they must be prosecuted. A proper prosecution, not a prosecution which is casual to try and make us believe that something is being done.
Wakati huo huo, wadau wa elimu katika kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, wametoa wito wa kuboreshwa kwa miundombinu ya shule kutokana na uhaba wa vifaa vya kujifunzia, uhaba wa madarasa na ukosefu wa huduma bora za umeme na maji.
We are still very far away. As you can see, the school lacks a lot of things. This place is very far from essential amenities.
Hatimaye, hali ya taharuki inazidi kutanda katika kaunti ya Kajiado, huku wakazi wakipanga maandamano makubwa kupinga uwekaji wa uzio katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Jamii ya wafugaji katika eneo hilo inadai hatua hiyo inatishia uhusiano wa amani kati ya binadamu na wanyamapori.
Conservation na corridors. Lakini leo hii KWS wanafungia mifugo ya Wamasai, wanatuwekea mipaka katika mipaka yao ya Tsavo, wanatufanyia madharau, na hiyo madharau ndio tunasema itafika mwisho.
Noel Ongeso, Dira ya Magwiji.